Ni kweli Diamond Platnumz kwa sasa anamuogopa sana Harmonize? Ni moja kati ya swali kubwa sana ambalo nimekutana nalo nikasema hapana, na kitu ambacho kimeweza kusababisha haya mambo yote yakaweza kutokea kuhusiana na Harmonize na Diamond Platnumz, lakini pia kuonekana kwa Diamond Platnumz kuweza kumuogopa Harmonize kwa kiasi kikubwa sana baada ya kuonekana kwa vitu ambavyo kiukweli mashabiki wengi wameweza kutoa comment hii na kusema Harmonize kwa sasa ni level zingine kabisa na Diamond Platnumz amekuwa akimuogopa. Tumeona moja kati ya tamasha ambalo liliweza kuandaliwa na chama cha CCM, Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba miongoni mwa wasanii ambao waliweza kualikwa. Na moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza pia watu wengi ni baada ya Alikiba kuweza kufanya performance kule Kigoma, lakini akaweza kuhudhuria mwaliko huu ambao ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kwa Diamond Platnumz ilikuwa tofauti sana. Sasa wengi hawajajua sababu ya kwa nini Diamond Platnumz aliweza kushindwa kuonekana kwenye tamasha hilo kubwa ambalo Harmonize aliweza kufunika kwa kupiga moja kati ya show kubwa sana, na Alikiba pia aliweza kufanya kwa nafasi yake. Lakini acha nikwambie kitu ambacho kimekuwa kikiangaliwa sana. Wasanii wengi wamekuwa wakishindana katika kufunga show, na msanii ambaye anafunga show mara nyingi ndio msanii mkubwa ambaye watu wengi wanakuwa wanaamini katika hilo jambo. Na kitu ambacho kiliweza kutokea ni kwamba Alikiba aliweza kupanda kabla ya Harmonize, na baada ya performance ya Alikiba tukasubiri sana, ndipo Harmonize akaja kufunga show. Kabla ya Harmonize kuja kufunga show, aliweza kukaribishwa na Mheshimiwa Polepole ambaye ni katibu mwenezi wa CCM, na akaweza kusimama pale na kusema kwamba msanii ambaye anakuja kutufungia show ni Harmonize. Moja kati ya kitu ambacho kinawaaminisha mashabiki wengi kwamba msanii anayefunga show always anakuwa ni msanii mkubwa na msanii ambaye anafanya vizuri sana. Sasa maswali mengi yamekuwa ni kwa nini Diamond Platnumz ameshindwa kutokea kwenye tamasha hilo, na sababu kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakizania huenda ni kwa sababu anamuogopa Harmonize Konde Boy. Na kitu ambacho kilikuwa kina wafanya watu wengi watamani kuona ni kwamba nani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize atakayefunga show hiyo ambayo ilikuwa ni show kubwa sana sana ambayo iliweza kukutanisha mapresenter ambao pia wamekuwa na beef kubwa kutokana na biashara ambayo imekuwa ikiendelea EFM, lakini pia Wasafi, Clouds Media, wote walikuwa kwenye jukwaa hilo moja, na kila mmoja aliweza kupanda na kuonyesha mbwembwe zake za kile ambacho anaweza kukifanya. Jonojoo alikuwepo, B Dozen, lakini pia Lil Ommy naye aliweza kuwepo ili kuonyesha kile ambacho amebarikiwa kuwaonyesha mashabiki zake. Sasa tetesi zimekuwa ni kwamba Harmonize kwa sasa amekuwa akiogopwa na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuweza kushindwa kuonekana kwenye tamasha hilo, na imekuwa inatolewa comment nyingi sana kutokana na kile ambacho kimeweza kuonekana kwenye uzinduzi wa Romy Jons, kwa sababu baada ya show hiyo tumemwona Diamond Platnumz ameweza kuonekana kwenye show hiyo, na wengi wameona kabisa kwamba labda kulikuwa hakuna sababu ya Diamond Platnumz kuweza kushindwa kuhudhuria kwenye tamasha hilo ambalo ni chama cha CCM, moja kati ya tamasha kubwa sana, na wasanii wote hao walionekana kuweza kumtungia Rais John Pombe Magufuli nyimbo zao ambazo zimekuwa zikisherehesha na kuwaburudisha wa mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia CCM, lakini pia mashabiki wao. Sasa baada ya Harmonize kufanya performance, kumekuwa kuna hizo comments na wengi wanatamani kufahamu ni kweli Diamond Platnumz anamuogopa kiasi hiko Harmonize au kuna sababu zingine ambazo zilimsababisha Diamond Platnumz asiweze kuonekana kwenye tamasha hilo. Mambo yamekuwa ni mengi sana na wengi wanatamani kufahamu, lakini nikaona hapana, kwa nini sikuletee hapa tuweze kupata maoni yako na wewe kwa kile ambacho umekuwa ukikiona, kile ambacho huenda kikawa ni cha ukweli. Unajua comments mara nyingi zinatoaga ukweli wa mambo ambayo mashabiki wengi wanakuwa wanatamani kufahamu. Unahisi ni kwa kiasi gani ambacho kimekuwa kikizungumzwa, kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na Harmonize kuweza kuogopwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekuwa akifanya, na unasema nini kutokana na Diamond Platnumz kushindwa kuonekana kwenye tamasha hilo ambalo limeandaliwa na chama cha CCM na Rais John Pombe Magufuli aliweza kupiga simu? Hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz hawezi kupanda kwenye jukwaa moja pamoja na Harmonize, lakini tuliwaona kule Dodoma waliweza kushiriki kwenye jukwaa moja na Diamond Platnumz akaweza kufanya performance, lakini ile ilikuwa haina mashabiki bwana. Hiyo ni comment ambayo nimekutana nayo pia. Wanasema kwamba tamasha hili ambalo lilikuwa Uhuru Stadium lilikuwa lina mashabiki wengi sana, na hivyo tungeona nani ambaye angeondoka na kijiji, but All in all. Huu ni msemo ambao amekuwa akiutumia Baba Levo. Amekuwa akitumia sana na ni moja kati ya identity yake ambayo imekuwa ikimfanya akitambulika. Ni kwamba Harmonize aliweza kuondoka na kijiji kwenye performance hiyo ambayo aliweza kuifanya, na kiukweli watu wengi waliweza kumshabikia kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Bana, niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment kuhusiana na kile ambacho wewe unakihisi ni kweli Harmonize anaogopwa na Diamond Platnumz. Lakini pia kama ulikosa show, itizame hapa show ya Uhuru Stadium, moja kati ya bonge la show ambalo aliweza kulidondosha Harmonize. Ni moja kati ya show ambayo imeweka pia historia. Dondosha comment yako hapo chini, lakini enjoy kwa kuangalia show hii hapa.
Hodadi dadi hasa cheza nikone jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Dar es Salaam say yeah! Everybody say Konde Boy! Kama wewe ni mkereketwa mwanachama wa CCM kama mimi, weka mikono yako miwili juu nione. Hivi hivi, usishushe miwili. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Seven top I. Everybody, everybody, 1, 2, 3. Alimwagia kondo ulo kuna watu wanakaa, kuna watu wameresa. Somebody say yeah. Sometimes I want to be receive. Na uweze kuvuna usichokipanda. Thanks God for giving. Kuona mambo haya hizi ngoja kisha kwa yeko. Wewe ndege. Siku zote kisichokuwa kitakufanya uwe magari. Siku hizi shepu unanunua, wepambana upate salari. Ila usisahau pesa mabua, ukikosa hata sijali. Walo kwa wanangu wa Twitter, jina unanunua CD. Tulo kwa wanangu wa Insta, wafanya niongeze bidii. Hilo kwa Master na Vita, nilifanya siwazizidi. Ngumu nilizopita, mkanipa majina mkasema niite. Siku hizi wananipa teko wote, yani kama una kidogo, yani wanangu wananipa teko, yani kama una kidogo. Nyota yangu nilipa iko kibla tena siku hizi hata sana hata washindane na vita.